Msikilizaji popote ulipo, na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Leo ikiwa ni Jumanne ambayo hatujawahi kuiona, na tukaweze kumwabudu Bwana katika yale ambaye ako tayari kututendea. Na tuombe. Mwana wa Mungu, unaweza, unatenda, unadhihirisha na umetenda. Na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukushukuru. Kwa kitabu cha Nehemia mlango wa 4 tunaona maisha ya Nehemia na jinsi Nehemia alikuwa amempenda Bwana. Tukianza kusoma mlango wa kwanza, mlango wa pili na tuje mlango wa tatu na halafu tuingie mlango wa 4 ambao tutaenda kusoma, utaona jinsi alihusika na kumwomba Mungu hata kwa kufunga na kuomba. Na alipojua mambo ya kwao vile kumeendelea kuharibika, kuta za kwao zimebomoka, yeye aliamua kuingia kwa kufunga na kuomba. Sijui msikilizaji ulifunga lini, lakini kufunga pia ni ibada. Haleluya! Ukifunga na kuomba ni ibada na itaweza kuleta majibu. Wacha tusome maandiko na tukaweze kuelewa namna gani majibu haya yanapokuja. Lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhabika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi, akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, watajifanyizia boma? Watatoa dhabihu au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yameteketezwa kwa moto? Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki wanachokijenga angepanda mbweha, angeubomoa ukuta wa mawe. Sikia, e Mungu wetu, maana tunadharauliwa, ukawarudishie mashtumu yao juu ya vichwa vyao, ukawatoe watwekwe katika nchi ya uhamisho. Wala usistiri uovu wao, wala isifutwe dhambi yao mbele zako, kwa maana wamekukasirisha mbele ya hao wanaojenga. Basi tukaujenga ukuta, na ukuta wote ukaunganishwa kiasi cha nusu ya kimo chake, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Pengine mahali ulipo wewe unayenisikiliza, umedharauliwa kiwango cha kuonekana hakuna chochote kinaweza kutoka katika maisha yako, na ile dharau inakuumiza, unauliza makosa yangu ni nini? Lakini kumbe unaweza kudharauliwa katika wakati unafanya vyema. Tunaona Nehemia chapter 1 alipokuwa akiomba Mungu, hata aliingia kwa mfalme akaweza kumsaidia na miti za kujenga, na akampa ruhusa pia ya kwenda kujenga. Na hapa amefika kwa ground, ameanza kujenga na ukuta ukaanza kuonekana. Maadui wako ni wengi, na ndipo kutoka leo wakati umewatambua utaongea na wao, bali wewe utamwomba Mungu. Nehemia wakati wa kwanza alianza kumwomba Mungu, maanake alijua hana uwezo, hana fedha, hana material, lakini ukuta unatakana kujengeka. Tobia aliposikia mambo haya, naye anasema, yani hawa watu wadhaifu hivi wanaweza kujenga boma? Yani kabisa kabisa, wewe Mungu amekuokoa, wewe Mungu amekupigania, wewe Mungu amekutetea, Mungu ameweka kazi ndani yako, lakini katika kufanya kazi ile unaona maneno yale yanatoka ya kudharauliwa, ya kushutumiwa, na unasikia umelegea, unasikia nguvu zimeisha. Lakini Nehemia hakulegea. Tukiendelea kusoma hii chapter 4 unaona jinsi vile hakulegea. Hata ukiendelea mpaka hapo mwisho ni kwamba hakulegea, bali alipata nguvu. Wakati watu waliendelea kuongea, alipata nguvu na akaendelea kujenga ukuta ule, manake kulikuwa zile boma kwa vile zimevunjika mpaka zipate mtu wa kusimamisha. Na wewe Mungu ile kazi ameweka ndani yako, akutie nguvu ikaweze kukamilika, akutie nguvu ukaweze kuendelea, akutie nguvu ukaweze kuwa msaada wa watu ambao wanahitaji msaada. Sasa Kukawa na hata na rafiki yake ambao wanashirikiana anaitwa Tobia Mwamoni na Sanbalati, na wakawa wameshirikiana wote, wanaongea maneno, ukuta huu hata unaweza bomolewa na pazi, ukuta huu hata hakuna kitu kinaweza simama juu, ukuta huu ni ukuta mwepesi sana. Lakini ilikuwa ni kwamba kazi hii inafanywa na watu ambao wamedharauliwa, watu ambao hawaonekani wanaweza kuleta chochote. Hata tukikumbuka kijiji kile Yesu alitoka, kijiji cha Nazareti, walisema ni nini inaweza toka Nazareti? Kwa hivyo katika kudharauliwa, siku ya leo Mungu akuinue na upate nguvu na ukaweze kujazwa upya katika maombi, katika sifa na katika kuomba, ukajaza nguvu mpya. Hakika ukajaza nguvu mpya ya kuteka mambo yote ya kwenu yaliyoharibika. Yale mambo ya kwenu yaliyoharibika, wewe Bwana ndo anayekutegemea. Bwana anakutegemea ukaweze kuyatatua. Bwana anakutegemea ukaweze kuleta watu pamoja. Bwana anakutegemea ukaweze kuomba na wakaweze kumjua Mungu. Maana wakati watakapomjua Mungu utaona ushindi mkubwa. Kazi hii si yako, kazi ni ya Mungu. Endelea kufanya kazi ambayo Mungu ameweka ndani yako. Hayo ni majaribu tu. Tunaona hata yule mwanamke aliyeenda kwa kazi kila wakati, kila wakati mwanamke huyu alikuwa ni mjane. Wewe unalia, mimi ni mjane, nani atakayenisikiliza? Siku ya leo ukiomba maombi yako yatasikizwa na Mungu. Huyu mjane tunaona akienda kwa ule kadhi, kila wakati alienda kwa kadhi, anaenda kumwambia nipe haki na maadui zangu, nipe haki na maadui zangu, kesho ikifika nipe haki na maadui zangu, ili haki ikaweze kutendeka. Na sasa unalia, mimi ni mjane, mimi ni yatima, mimi sina chochote, mimi mahali nilipo ni nini ninaweza kusema? Uko na neno la Mungu, uko na neno la Mungu, uko na maombi. Hebu ita jina la Mungu ili maisha yako yakaweze kuendelea. Naona Nehemia akiendelea na ukuta. Tobia ameongea lakini hajajali. Sanbalati ameongea hajali. Mazungumzo yao, matusi yao, madharau yao, sijui umedharauliwa ukafika wapi, lakini Bwana anasema hata kwa kitabu cha Tenzi, kama tungelimuomba Mungu, kama tungelimuomba Mungu, haleluya, kama tungemwomba Mungu dua zetu angezisikia. Lakini haya mambo ya kudharauliwa ukiyaweka ndani ya moyo wako yatazilia uso wa Bwana. Wewe endelea na kazi yako ile Bwana alikuitia. Bwana alikuitia kuhubiri, Bwana alikuitia kuimba, Bwana alikuitia kazi yoyote, hata kuosha kanisa, kufagia kanisa. Bwana alikuitia kusimama na kazi ya Bwana, lakini hutambulikani. Hata mahali unapofanya hiyo kazi, mahali unapofanya hiyo huduma, hata kama ni huduma ya kanisani, unatamani ukaweze kutambulikana. Jina la Bwana litukuzwe. Hiyo ya kutambulikana, hiyo unaharibu kabisa. Tunaona mtu ambaye alitaka kutambulikana kwa Mungu akasema, hakika mimi si kama ule mtu ambaye ameketi nyuma. Maanake alipoingia kanisa tu akaona mtu ambaye huwa haji kanisani, ni mtoza ushuru, ni mtu wa hivi hivi wa mambo ya dunia, lakini amekuja kanisani, amebuka, wacha niende kanisani angalau na haya maisha yangu yabadilike. Na yule ako mbele naye alikuwa ni mtu wa kuja kanisani kila siku, anatoa zaka, anatoa dhabihu, na akaona vile ametia bidii na kuja mara tatu kwa kanisa. Pengine wewe mahali ulipo hizo kazi ndio umefanya na ndio unaona unastahili utambulikane hata kwa kanisa, hata kwa mchungaji. Kutoka leo jua ya kwamba ushapokea thawabu yako. Lakini mtu yule ambaye hatapokea thawabu ni yule mtu ambaye atafanya alafu atamani tu Mungu akaendelee kumtakasa, Mungu akaendelee kumwosha, Mungu akaendelee kumpigania. Kwa sababu yule mtu alisema, mimi nimetoa sadaka, nimetoa dhabihu, mimi hata utoa fungu. Ukitenda hayo umetenda vyema. Sasa nyenyekea kwa Mungu ili dhabihu hizo unazotoa pamoja na wewe kujitoa zikaweze kukubalika. Manake kibali ni cha muhimu sana. Ukisoma Nehemia mlango wa 3 utaona vile alipata kibali kwa mfalme na hata kwa watu kufanya kazi. Tukija kwa huu mlango wa 4 unaona sasa si kibali tu, bali wale watu walikuwa tayari kufanya kazi na yeye. Katika kiwango chao cha kujitolea walikuwa tayari kuvaa silaha na kufanya kazi. Mkono mwingine kuna silaha, mkono mwingine unafanya kazi. Na wakafanya kazi mpaka ukuta ukaweza kujengeka. Ni kwamba siku ya leo Mahali ulipo usihesabu yale umefanya, bali ukatamani uendelee zaidi. Maanake tukisoma kwa kitabu cha Ufunuo ni kwamba maandiko yanasema wewe ni moto, basi unatakana uendelee kuwa moto zaidi. Wewe ni baridi, basi ukae hapo kwa baridi. Manake Mungu hivi karibuni atarudi kumpa kila mtu sehemu ya ujira wake kwa kazi aliyofanya. Na watu wengine udanganyika wakisema ati malipo ni mbinguni. Ni hapa hapa ndugu yangu. Kila jambo lazima mtu akaweze kulilipia. Kwa nini mtu akalipie? Manake Mungu angetaka hata wale ambao wamekuwa wakiangalia maisha yako wakajua ya kwamba kuna Mungu aliye mbinguni, naye ujibu maombi, naye uangalia haki, naye usaidia watu wake. Kwa hivyo Mungu wetu ataweza kujidhihirisha wakati umeangalia mambo ya kwenu. Wewe unasema umeolewa, lakini anza kuomba juu ya kwenu. Wewe unasema mimi nitatoka hapa niende zangu sijui wapi. Haya, usitoke. Tulia na uanze kuomba ili Mungu akalete majibu kwa ajili ya hapo kwenu. Manake kabisa kabisa, wakati Nehemia alipojua mambo ya kwao, yeye alianza kuomba tu, akaanza kuomba mpaka Mungu akampa msaada na akamjulisha kinachohitajika ni ukuta ukaweze kuwekwa imara. Wewe baada ya kuingia kwa maombi utajua ni kazi gani na gani na gani ambayo Bwana anataka ifanyike hapo kwenu. Usiache kuendelea kuharibika hati kwa sababu utatoka. Usiache kuendelea kuharibika kwa sababu wewe uko mahali unaona pako pazuri. Wiki iliyopita Mungu alitupa ujumbe wa Esther. Na unakumbuka mambo ya Esther wakati tulipokuwa tukisoma, yeye alisema, ai, nyinyi mtakapokuwa mkiomba, hata mimi mahali nilipo nitaomba. Na walipoomba matokeo yale yalitokea. Yule adui Naaman wakati alitindika mti wake na akasema, ehe, basi huyu Mordekai atanitambua. Ikawa sasa, kwa sababu Mordekai alikuwa anatumia akili zake na bidii yake na maarifa yake na masomo yake, huyu naye anategemea Roho Mtakatifu amsaidie. Katika maombi Mungu akatenda miujiza. Esther alipoingia katika ngome ya Shushani, Mungu alitenda miujiza na mfalme akaghadhabika aliposikia ati Wayahudi wanamalizwa na mke wake ni Myahudi. Na ikawa ni kwamba Naaman, nakumbuka vile walikuwa wanajadiliana na jamii yake, hakika huyu Mordekai hamtamwona tena, hata hamtamsikia tena, kwa sababu ya madharau. Wewe unayedharauliwa na kutia moyo, hebu kaa kwa nafasi yako ya maombi. Wakati umekaa kwa nafasi yako, ushi mkubwa utapatikana. Ona wokovu wa Mungu mahali ulipo. Bwana anataka kutenda mema, Bwana anataka kujidhihirisha. Tukisoma Mambo ya Walawi 25 mstari wa 35, na ikiwa ndugu yako amekuwa maskini na mkono wake umelegea kwako, ndipo utamsaidia, atakaa nawe kama mgeni na msafiri. Yaani ni kwamba katika kusaidia, ujue ya kwamba wakati unasaidia huyu mtu amelegea na atakuwa kwako kama mgeni, ndugu yako mmelelewa pamoja, lakini utamsaidia mpaka apate nguvu. Jina la Bwana litukuzwe. Nafikiria ujumbe huu tutaendelea nao wiki ijayo. Wacha tuombe na wale ambao wamekuwa wakisimama na kipindi hiki, Mungu akawatie nguvu, Mungu akapanue biashara zenu, Mungu akateremshe malaika akaweze kumpa new ideas za kupanua kazi zenu na msipungukiwe na lolote. Tuombe na mtu ambaye hajaokoka, kwa sababu hii kazi ya Nehemia ukiwa tu umeokoka ndio utaiweza. Sema, Bwana Yesu, naja mikononi mwako, unisamee dhambi na majina yangu ukaandike kwa kitabu cha uzima. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, uweza na nguvu vinatoka kwako. Naomba msikilizaji ambaye amenisikia katika kutengeneza mambo ya kwao, utampa akili, utampa hekima, utampa maombi na ataweza kushinda ili kwao kaweze kupona. Nambari za kipindi ni 0705751439. Narejelea 0705751439. Mungu atubariki mpaka Jumanne ijayo. Amina.